Sisi kama watu wa Chemolingot, asubuhi leo na mapema tulianza na wananchi hapa, na wakati the team leader ya recruitment aliweza kufika hapa akaeleza wananchi recruitment penye itaendelea. Sisi kama wananchi tuliuliza, tunataka kujua namba ambayo wanaweza kuandikwa katika Chemolingot ama hii ward ya Royamro, kuna Silale na kuna Chemolingot. Tulielezwa namba haiwezi mata. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa wasiwasi yetu kidogo, ngaaje watu walikuja kwa wingi, kuna vijana walikuwa, viongozi pia walikuwa. Recruitment iliendelea vizuri mpaka dakika ya mwisho tulipata vijana wawili Asubuhi na mapema, wakati tuliuliza pia namba, tuliuliza kama kuna lady, tukaambiwa hatuandiki ladies.
Wawili peke yao.
Kwa hivyo kwa wale walikuja recruitment, they were more than 40 guys ambao wakati waliingizwa ndani wote waliweza kushika biometric machine. Wakati wananchi waliuliza kwa nini wamekubaliwa wote kushika hiyo biometric machine, wakaelezwa haina shida, hiyo ni process na wataweza rudi, haina shida. Wakaingia ndani, tukaulizwa muangalie yule ambayo sio wa location. Baada ya wale kutolewa wote, walikaa hapo pembeni pembeni, hawakutoka hapo kwa recruitment center, na hata nikiongea wako within Chemolingot. Kwa hivyo swali langu kama mkaaji wa hapa ama concern ya viongozi, tungependa next time we want to get the exact number ya recruitment yoyote, be it prison, KDF or police. This will justify tukitoka hapa kama tunajua tumefanyiwa haki, kwa sababu leo tumepata watu wawili. Kwa hivyo tunakaa tukisema wale wengine wako wapi?
My name is Todopong Raphael, and a youth from Ripco Ward in Tiaty Central. Today we had an exercise for the recruitment of the KDF. First, I want to congratulate the boys, the two boys that were taken. But we are not so happy because this is the first time since the beginning of HAD the two guys to be taken from this field of Chemolingot Primary School. We were not told the exact number that was supposed to be recruited, but we were wondering why at the end there were only two people who were taken. We are going to follow up, and we were told also that there are no ladies that are going to be recruited. That is a thing that has never happened. We are also going to follow up if truly there were no ladies that were supposed to be recruited from this field. We also want to know the exact number, because even if teachers were going to be recruited or whichever kind of employment, there is always a number that is supposed to be recruited. Now we were wondering, we thought that at the beginning that there were 5 men that are going to be taken and one lady. Unfortunately, at the end, only 2 were taken.
Kwa majina naitwa Geoffrey Atakuru. Hii ni maajabu sana kwa Tiaty Central. Hatujawahi pata ati watu wawili wameteuliwa kama KDF. Watu wawili. Hakuna siku Tiaty ati watu wawili wamechukuliwa. Hii ni maajabu sana. Na kama kuna watu wengine tulifungua hapa asubuhi ati wanaenda kuchukuliwa kando, hayo haiwezekani. Na hii maneno tunaenda kotini direct. Watu wawili. Yes. Yes. Aje. Watu wawili. Hiyo hai make sense. Tiaty tangu roho ya Tiaty ati slot mbili. Kwa watu tano leo hata ile hapa ni mbili. Hiyo haiwezekani. Na tunaomba hata kama kuna timu usizaje au watoto wenyu baadaye muingishe, hiyo haiwezekani. Hao wawili mlichukua leo hapa. Hiyo tunafuatilia kabisa. Hiyo Kamket, tafadhali sikie maneno na ufuatilie hii. Hata hakuna hata namba. Watu wawili. Hata kama ni nini? Hiyo haiwezekani bana.
Jina naitwa Emily Kuket, mkazi wa Chemolingot. Naongea kwa niaba ya wanawake ama ladies. Nataka kuuliza waziri kwamba ladies hawako supposed kuandikwa kwa wizara ya KDF. Tumekasirika sana na tunataka aambie Kamket kuwa slot ya wasichana haikukuwa, na kama kuna msichana mwenye aliandikwa huko msituni na tujaambiwa, that's very wrong. We are not happy at all. Tumekasirika kabisa kama wakaaji wa Tiaty. Namba yenye tumepewa leo ni 2 na tunataka kujua kwamba ni 2 hivyo ama kuna vitu vimefanyiwa huko kando kando.
Na tunaenda kotini kama si haki, Lazima isolviwe huko mbele.
Tunaenda mbele. Hiyo watu wawili hiyo tunaenda kotini.
Wacha niseme leo tumekuwa na recruitment hapa Chemolingot, na kama wakaaji wa Chemolingot tumeshangazwa sana kwamba namba ambayo imetumika ni kidogo sana. Ikiwa kwamba kuna watu wengi ambao hii ni opportunity ambao walikuwa wanategemea. Kwa hiyo tungeomba kwamba next time tuongeze namba. Alafu namba 2, sisi kama wakaaji hatujafurahia kutumiwa kwa electronic. Tunahitaji hard copies kwa uwanja. Tunahitaji kupeanwa kwa hard copies. Mambo ya kutumia electronic kwamba unapewa barua ama ujumbe kwa SMS, sisi kama raia hatutaki, kwa sababu tunaona kwamba hakutakuwa na transparency. Hatutajua ni nani amefit saa ngapi hii, ni nani amefit saa ngapi hii. Kwa hivyo kama ingewezekana watu wapewe barua zao kwa uwanja ili wananchi wote waone.